Huduma za masoko na vituo vya ununuzi wa madini kwa kuviongezea uwezo wake. Serikali imeshafanya kazi kubwa kwenye eneo hili, imesogeza huduma za masoko kila mkoa na vituo vya kununulia madini katika maeneo ambayo madini yanachimbwa, na sasa tuna masoko 44 katika mikoa mbalimbali nchini na vituo 103 vya kununulia madini hapa nchini. Kupitia masoko na vituo hivyo kumekuwepo na mzunguko mzuri sana wa ukusanyaji wa madini, hasa katika mwaka 2023/24 madini yenye thamani ya shilingi trilioni 2.59 yaliuzwa kupitia masoko ya madini na kuiwezesha serikali kukusanya kiasi cha bilioni 180. Serikali inatambua mchango wa wachimbaji wadogo katika uchumi, na hivyo serikali inahakikisha kwamba inawezesha na kutoa maeneo ya uchimbaji, huduma za utafiti na uchorongaji pamoja na umeme kwenye migodi yao. Na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa kwamba tayari ameshatoa anao mpango kunya, amesharudisha viwanja maeneo yote ambayo yalikuwa ameshikiliwa na wawekezaji na bila kuyafanyia kazi. Serikali imeyachukua na wizara inaendelea kuratibu kutoa maeneo hayo kwa wachimbaji wadogo. Hadi Septemba 2024 zaidi ya migodi 350 ya wachimbaji wadogo imeendelea kutambuliwa, na kwenye zoezi la upelekaji umeme tayari tumeshaiunganisha na gridi ya taifa, maeneo hayo yapate umeme wa kutosha. Ndugu washiriki, na vile vile serikali imeanzisha ziara za kimafunzo kwa wachimbaji wadogo ikishirikiana na shirika la vyama vya wachimbaji madini wa Tanzania FEMATA. Mwaka 2023 wachimbaji wadogo 95 walitembelea nchini China kujifunza teknolojia ya kisasa ya kutafuta masoko ya madini. Kuanzia Oktoba mwaka 2024 serikali imeanzisha mpango wa kuwa na akiba ya dhahabu kupitia Benki Kuu. Mpango huu ni wa kununua dhahabu kutoka kwa wachimbaji na wafanyabiashara wa madini, na hapa lengo la serikali ni kuwa na akiba ya dhahabu ya kutosha kukabiliana na changamoto ya uhaba wa fedha ya kigeni na kulinda uchumi wetu. Na Mheshimiwa Waziri ameeleza vizuri kwenye eneo hili na malengo, wachimbaji sasa wanatakiwa kuuza angalau asilimia 20 ya dhahabu kwa BOT kupitia viwanda vya usafishaji madini, ikiwa ni pamoja na Geita Gold Refinery, Mwanza Precious Metals Refinery na Eyes of Africa kilichoko jijini Dodoma. Serikali itaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji ikiwemo kuboresha miundombinu ya umeme na usafirishaji. Hadi sasa miradi ya uchimbaji madini inapata umeme katika gridi ya taifa kama nilivyosema awali. Migodi mikubwa na ya kati nayo itapata umeme, na kwa kuwa upatikanaji wa umeme sasa umeboreshwa, dhamira yetu hapa ni kuhakikisha migodi yote nchini inaunganishwa na gridi.